Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linasema anza upya, na kipengele ambacho nataka leo nifundishe kinaitwa upako ndani mwa upako. Andiko letu la utangulizi linatoka Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Biblia inasema tena, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Inua mikono yako juu. Baba, anaomba somo hili ukaachilie mafuta ambayo yatavunja nira na mizigo iliyowekwa juu ya watu itaondoka katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Upako ni nini? Upako ni nguvu ya uwezesho juu ya utendaji wa jambo fulani lililobeba kusudi la Mungu. Upako ni uwezesho wa kimungu juu ya utendaji wa jambo fulani lililobeba kusudi la Mungu. Kutoka 35 mstari wa 30 hadi wa 35 tunaona Bezaleli na Oholiabu walipewa upako na Mungu kwa ajili ya kazi ya ufundi, kazi ya kuchonga mawe, kazi ya ujenzi wa hekalu, kazi ya ustadi wa kila aina, kazi za kuvumbua. Biblia inasema amewajaza watu hawa akili za moyoni ili watumike katika kila kazi ya kila aina. Kwa Bezaleli na Oholiabu hawakuwa wahubiri, walikuwa ni mafundi, mainjinia waliopakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kwa tunapoongelea upako, hatuongelei upako wa kuhubiri tu, tunaongelea upako wa kufanya kazi ya Mungu au kazi za Mungu mbalimbali zilizobeba kusudi la Mungu. Mungu anakupa uwezesho. Unaposema upako ndani mwa upako, maana yake ni nini? Ni mfumo wa maisha aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalumu, kwa ajili ya kusudi maalumu, ili afanye kazi maalumu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Upako ni nini? Ni akili za moyoni. Kuna akili za mwilini na kuna akili za moyoni. Akili za moyoni Mungu anaziachilia kwa watu maalumu kwa ajili ya kazi maalumu iliyobeba kusudi la Mungu itekelezwe. Akili za moyoni. Kutoka 35 mstari ule wa 35, Biblia inasema amewajaza watu hao akili za moyoni. Huu ni upako, ili watumike katika kazi za kila aina, kazi za kuchora mawe, kazi za uerevu, kazi za kutia taraza, kazi za kufuma nyuzi, kazi za kupamba. Unaweza ukawa na akili lakini usiwe na akili za moyoni. Akili za moyoni zikiwa ndani ya mtu, maana yake Mungu anaweka upako, una uwezo wa kuvumbua jambo ambalo watu hawajavumbua. Upako ni nini? Upako ni Roho wa Mungu, ni nguvu ya Roho wa Mungu Aliyeachiliwa kwa mtu kwa ajili ya kutenda kazi kwa nguvu za Mungu. Sio mimi nayeishi, bali Kristo ndani mwangu. Maana yake ninambeba Yesu kwa sababu ana upako na mimi nina upako. Anasema naye amewajaza roho ya Mungu. Kutoka 35 mstari wa 31, amewajaza roho ya Mungu. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake anahitaji upako. Kuna upako wa kuhubiri. Unaupata Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18. Yesu anasema roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema. Huo ni upako wa kuhubiri. Aina za upako, kuna upako wa kuhubiri. Yesu anasema roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Injili ya Luka sura ya 4, upako wa kuhubiri. Lakini kuna upako wa kufanya biashara. Wewe ni mfanya biashara, unahitaji upako. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tunamuona mwanamke mmoja aliyekuwa anakabiliwa na madeni na hali ngumu kwenye familia yake. Akaenda kwa mtu wa Mungu, Nabii Elisha, anaitwa mke za wana wa manabii, mama wa nyumbani. Huyu mama anakabiliwa na hali ngumu, lakini ni ameokoka. Akaenda kwa Elisha akamwambia, baba, mume wangu kafa, kaacha madeni, na alikuwa ni mcha Mungu. Wako wacha Mungu ambao ni maskini. Wako wacha Mungu ambao wanaishi kwenye kukopa kopa. Elisha anamwambia mama, wataka nikufanyie nini? Una kitu gani? Una biashara gani? Una mradi gani? Unajishughulisha na nini? Mama labda akasema kwa haraka ni muombaji. Akamwambia kuomba hakuleti hela. Unafanya, una mzunguko gani wa kila siku wa biashara? Mzunguko, money circulation. Akasema mzee, nina chupa ya mafuta. Akamwombea upako, halafu akamwambia nenda kazalishe mafuta. Yule mama akaenda akazalisha. Maana yake alikuwa anajua kuzalisha mafuta, to circulate, anajua kusaga. Atuone na mfundisho kafanyeje, ila alimpa njia. Akamwambia nenda rimotakaramashi. Yule mama akaenda kazima vyombo kama alivyoelekezwa. Yule mama kwa sababu ana upako akaanza kumimina. Anashangaa chombo kinajaa, anamimina, chombo kinajaa. Mama anajishangaa, ni mikono hii au ni mwingine? Ni hiyo hiyo, ile imewekewa upako wa kuongezeka, upako wa kuzidishwa. Utashangaa huyo huyo ambaye alikuwa shiki sasa anashika. Makofi ya shangwe na vigelegele, upako. Kwa kama we ni mfanyabiashara unahitaji upako. Kuna upako watatu wa mfanyakazi. Wewe ni mfanyakazi, umeajiriwa, unahitaji upako. Unahitaji upako kwenye kazi yako. Utasoma kitabu cha Mwanzo 41, upako huo ulikuwa juu ya Yusufu. Farao akasema tupate wapi mfanyakazi mtu wa namna hii? Upako ukiwa juu ya mfanyakazi atakuwa bora kuliko wafanyakazi wote. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28. Kuna upako ulikuwa juu ya Danieli. Biblia inasema roho bora ilikuwa ndani ya Danieli, akapata kibali, akapata kibali kuliko wafanyakazi wote. Nataka useme amina kwa jina la Yesu. Unahitaji upako ofisini kwako. Mpaka wafanyakazi wenzake wakamwonea wivu. Nebukadneza anasema nataka nimpandishe cheo Danieli kwa sababu ni mfanyakazi bora. Farao anasema tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Manake mwenye upako kama Yusufu. Na wewe ni Yusufu. Nasema na wewe ni Yusufu. Na wewe ni Danieli. Wakati wengine wanahangaika kutafuta kazi, wewe kazi na kutafuta. Kuna watu wamesoma kuliko wewe lakini hawana upako. Wewe ukosi kazi. Kila mtu anatamani awe na wewe kwenye kampuni yake. Mungu amekupaka mafuta. Roho Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Na jioni ya leo pokea mafuta. Kwa wewe mtu wa Mungu unabeba upako. Lakini kuna upako mwingine, ni upako unaowekwa kwenye siku. Jumatatu ina upako wake. Maombolezo 5:21 anasema, ee Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Watu hao wanaomba siku zao zifanywe upya, zilichakaa lini? Ayubu sura ya 3 mstari wa 3.
Ayubu anasema, anatufunulia siri. Anasema na ipotelee mbali siku ile. Kwa hiyo siku ya mtu inaweza ikapotea kama haina upako ndani. Hujawahi kuona unaenda sehemu halafu unasema da, nimepoteza siku yangu leo. Wangapi leo kutokea hilo jambo ukapoteza siku? Wengi tumepoteza. Sema da, nimepoteza siku yangu leo. Maana yake ulichotarajia ukipata ndani ya siku hukupata. Kwa unahitaji kuombea siku yako iwe mpya. Maana yake iwe na kipato. Ayubu 4, Ayubu 3:4. Anasema siku hiyo na iwe giza, kusiwepo na mwanga, Mungu asiangalie. Kwa kuna watu ambao wanaondoa upako ndani ya siku, na mtu anakuwa ana upako lakini yupo kwenye siku tangu Januari mpaka saizi. Leo mwambie Bwana, naomba uifanye siku yangu kuwa mpya, uachilie upako kwenye lango. Ni upako mwingine kwenye lango. Aina nyingine ya upako, upako kwenye lango. Lango maana yake nini? Ni eneo lililobeba fursa za kiuchumi. Lango ni eneo unalofanyia biashara. Lango ni eneo unakolima. Lango ni eneo unakoabudia. Lango ni eneo ulikoajiriwa. Hapo panatakiwa pawe na upako. Kwa lango, upako kwenye lango unabeba upako wa kwenye eneo. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango la mji walikuwepo watu 25 wanaotunga uovu. Bwana akamwambia Ezekieli, nenda langoni ukaombe langoni, ukaachilie upako, ili wanaopita kwenye hilo lango wasiwe hasara, bali wawe faida. Eneo unalofanyia kazi, eneo unalofanyia biashara, panahitajika upako. Bila upako patakuwa ukiwa. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Wafalme wa Pili sura ya 2 19 22. Watu wa mjini wakamwendea Nabii Elisha wakamwambia, hapa tunapolima, hapa tunapofugia, hapa tunapofanyia biashara, kama unavyopaona ni pazuri, lakini kila tunacholima, kila tunachofuga, kila tunachowekeza kinatoka kimekufa, kinazaa mapoza. Kwa watu hawa wa mji wa Yeriko walikuwa watafuti hela, hela walikuwa nazo. Walikuwa watafuti ardhi, ardhi walikuwa nayo. Walichokuwa wanatafuta ni upako wa kuondoa ukiwa, ukaufu, mapooza kwenye eneo lao. Ndoa unayo, elimu unayo, kazi unayo, shamba unalo, zizi unalo, ila kinachofanyika hapo hakileti matunda kwako. Unahitaji upako ili matunda yazaliwe na matunda yapate kudumu. Natoa mfano huu. Kijana mmoja huwa nausema tena, Kigamboni pale, alikuwa anafuga kuku. Kaniambia mchungaji, alinisikia kwenye redio kijana yule. Ilihubiri somo fulani linaitwa hamna kitu. Petro akaenda kuvua, hakupata kitu. Nyavu alikuwa nazo, boti analo, ziwa lipo, samaki hawaonani na mtego. Kwa issue haikuwa kwenye samaki, issue haikuwa kwenye ziwa, issue haikuwa kwenye mtego. Petro alikosa upako wa kufanya samaki waingie kwenye mtego. Samaki walikuwepo, soko lipo, wateja wapo, bidhaa zipo, lakini duka lako halionekani. Leo unahitaji upako utakaokaa kwenye duka, kila mtu akipita anaangalia dukani kwako, kila mtu akipita anaangalia kwenye ofisi yako, kila mtu akipita anaangalia biashara yako, anaangalia biashara yako. Uuze wewe, wengine watauza baadaye. Hujasema amina, sijakusikia. Warembo wapo na wanaendelea kuzaliwa, lakini mrembo wa kwanza utakuwa ni wewe. Utaolewa wewe, wengine wataolewa baadaye. Sema amina kwa jina la Yesu. We anointed. Kijana huyu akanieleza, mchungaji, anipigia simu, nafuga kuku, nimekopa hela benki. Kuku akifika saa ya kutaga wanalala kutaga, yai halitoki. Wengine wanasuffocate, wanakosa hewa mpaka wanakufa. Anasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Leo wanazaliwa. Nasema leo wanazaliwa. Wewe hujawahi kuona visa wewe? Yule kijana aliponipigia simu nikamwambia njoo kanisani.
Nikamwambia beba kuku mmoja, kuku. Shida sio wewe, shida ni kuku. Njoo na kuku mmoja. Sijui aliwaza nini. Kwa nini mwambia aje na kuku? Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, Wafalme wa Pili sura 13. Akamwambia njoo na mata, njoo na podo lako. Akamwambia shika podo, shika mata. Elisha akaombea podo, akaombea na mata, alafu akamwambia piga. Alipopiga akamwambia piga, unaongea. Mshari wa Bwana wa kushinda Shamu, mshari wa Bwana wa kushinda Shamu, mshari wa Bwana wa kushinda Shamu. Akawa anapiga, anapiga, akapiga mara tatu akaacha. Nabii akakasirika, akamwambia ungepiga mara nyingi ungeshinda mara nyingi. Nikamwambia njoo na kuku wako moja. Yule kijana akaja na kuku. Alipofika ofisini, ina bahati nzuri alikuwa ni Mroma mwenzangu huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasema milele amina. Kaona mimi sisumbuane naye. Yesu alipoona wana imani ya kupona, akaambia muwe mzima. Akaniambia mchungaji, nimejaribu mambo yote, nimemwaga maji ya baraka, nimemwaga maji ya nani, nimeenda kachukua na udongo wa na mafuta ya vyote nimejaribu, imeshindikana. Akamwambia tulia, yuko Yesu mwenyewe anaingia bandani leo. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Unaweza ukawa umetumia maji ya mafuta ya sabuni za vitambaa vya, leo yuko mmoja aliyebeba upako. Akiingia kwako, akiingia kwako, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Akamwambia shika kuku, akamshika. Nikaweka mikono juu ya mikono yake, asije akasema mchungaji amenipa kitu. Nikamwambia baba, kijana huyu anakuamini toka Kigamboni mpaka hapa, safari ndefu hii. Naomba upako, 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 upako kwenye zizi lake la kuku. Anapokwenda zizini asiingie yeye, uingie wewe Bwana uliyebeba upako. Wale kuku wanaostahili kutaga watataga double double. Naondoa zuio kwenye zizi. Amina, amina. Kabla nenda unipe kitu, nikamwambia kitu gani? Warisha kupa ukajaribisha vikashindwa. Leo ninakupa Yesu. Nenda na Yesu kwenye biashara yako, nenda na Yesu kwenye kilimo chako, nenda na Yesu kwenye ufugaji wako, nenda na Yesu. Mama, mama, ulivyozunguka imetosha. Ilikuwa ni Jumanne akaondoka. Jumatano Alhamisi akanipigia simu, mchungaji. Nikamwambia naam. Uko wapi? Baba anakuja. Badala ya huzuni nasikia baba anakuja. Bwana ameiondoa sauti ya huzuni, na wewe sauti ya huzuni itaondoka. Viko vigeregere vitasikika, iko shangwe itasikika. Hujawahi kufurahi, mwaka huu unafurahi. Upako ukishuka unakuja na furaha. Anayeamini aseme amina tena. Sio kununa mpaka kwenye ibada. Kuna mimi nikaa namchungulia kwa mbali, kachukua boda boda. Na mimi namwangalia nikaona amebeba kiroba. Lakini design ya kubeba kuna matirei ndani. Nikasema oh raba shanta raba kokorias. Unajua kuna furaha Mungu akijibu maombi yako. Unapomwombea mtu akafanikiwa, unapomwombea mtu akapona, furaha tunayokuwa nayo haijawahi kusimuliwa. Nami nakuombea leo, mama ubarikiwe, mama upone, dada uinuliwe. Siku utakapoinuka furaha yangu itakuwa kubwa kuliko ya kwako. Yule kijana hajafika ofisini, mimi nimeanza kuzunguka ndani na dunda na nena kwa rugorobo santa raba. Sante Bwana Yesu, na mimi unanisikia. Sante Bwana Yesu kwa sababu umeniheshimisha. Mpaka Kigamboni watajua Mungu upo.
Tunapoombea tunataka Yesu ainuliwe. Pokea hapa tulipo mpaka mwisho wa nchi. Nami nasema Yesu wako leo mpaka Makongo, mpaka Tandale, mpaka Tandahimba, mpaka Iringa, mpaka Dodoma, watasema huyu ni Yesu tuliyemwona. Pokea Yesu na uwe na uzima kwa jina la Yesu. Yule kijana anaingia akanipiga salamu kama tatu. Tumsifu Yesu Kristo, nikasema milele amina. Bwana Yesu asifiwe, nikasema amina. Mwana kondoo ameshinda, nikasema kashinda kweli kweli. Haelewi salamu inayofiti ni ipi. Kamwambia tulia, Bwana akitenda we salimia. Iwe Sharomu atasawa Sharomo, ameshinda kondoo atashinda mwana kondoo. Iwe ni Yesu asifiwe atasifiwa sana. Makofi ya shangwe. Ora masaka raba yanda rabako, gonga salamu. Yesu tumaini letu. Yule kijana akaniambia, mchungaji, nilimwambia hivi, huyu kuku usimchinje, si kuku wako kwenye banda, mrudishe. Kwetu kuna msemo mmoja unaitwa karabarunga. Kurunga ni kukaanga, kitunguu, nyanya, karabarunga. Yaani umeshanielewa? Ni nyama lakini unatia na kachumvi, karabarunga, pilipili hoho, karabarunga, si ndio? Karabarunga. Kwa hiyo huyu ni karabarunga. Kwa ukipeleka karabarunga mtie ndani, usimle. Nikamwambia huyu muingize kwenye banda, kwa sababu amebeba upako toka madhabahuni. Kuku wote watapokea upako kwa jina la Yesu. Akaenda akamweka. La pili, kaambia mikono yako kinga, akakinga. Nikaweka mikono kwenye mikono yake. Nenda sukuma kuku wa kwanza, taga taga taga. Hakuna lugha nyingine, na kuamuru tage kwa jina Yesu. Taga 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 taga, naachilia upako, taga. Yeye alikuwa amezoea kuwalisha pumba bila kuziombea. Jumapili ijayo nitakufundisha kuombea chakula ili kibebe upako. Unaweza ukapika chakula, ukaombea chakula, kikaleta upako, kikaleta uponyaji, kwa sababu upako huingia ndani ya vyakula pia. Mchungaji, chakula kinaingia upako, he? Yesu akachukua tonge la ugali, akalichovya, akampa Yuda. Biblia inasema shetani akamuingia. Kwa shetani alikuwa ndani ya tonge. Haujaelewa? Umeelewa hapo? Shetani alikuwa ndani ya tonge, akapewa tonge, akala, akawa shetani. Hesabu 25:1-3, wakala nyama zabihu za wafu, wakafa watu 24,000. Wafalme wa kwanza 19:8, inuka ule, alipokula chakula akatembea muda wa siku 40 kwa nguvu ya kile chakula. Waamuzi 13, Manoa akamwambia yule malaika, subiri kwanza niandae mbuzi. Alipoandaa mbuzi, mbuzi alipoliwa akazaliwa Samson. Mwanzo 18, Sara na Ibrahimu wakaandaa mkate kwa wageni watatu, walipokula wakasema zaliwa Isaka. Kwa Isaka ni chakula, Samson ni chakula. Makofi ya shangwe na vigelegele. Nenda Samueli wa kwanza sura ya 7, wakati Samueli ameandaa mwana kondoo, wakati anamtoa sadaka mbele za Bwana, yule ni kondoo, ni nyama. Biblia inasema pale pale akashuka Mungu anaitwa Ebeneza. Nenda Kutoka 12, Pasaka ni chakula. Walipokula Pasaka wakatoka kwenye utumwa. Na Jumapili tunakula Pasaka, tunatoka kwenye umaskini. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tutakula chakula Jumapili hapa. Andaa tumbo. Na wewe uliyekula vya watu vikakufanya ukawa shetani shetani, Jumapili unavitapika kwa jina la Yesu. Kama unalala unaota unakula, jua kuna problem. Unakula na waliokufa. Sasa utakula na wa mbinguni. Kwa somo langu la Jumapili ijayo linaitwa Inuka Ule. Kama unataka kuanza upya, inuka ule. Nimepewa ile somo. Yule kijana akaniambia, mchungaji, ametenda maajabu.
Kuku ametaga asubuhi, jioni, jioni, asubuhi, mara tatu. Anagonga asubuhi yai moja, mchana yai moja, jioni yai moja. Yale yaliyozuiwa yote yakatoka dabudabu. Kwa siku ya Alhamisi alikuja na trei 4 na shilingi 40,000, sadaka ya shukrani kwa Mungu. Kwa upako ulienda kwenye zizi, location, kwenye lango. Una biashara, unahitaji upako kwenye lango la biashara. Upako mwingine ni upako wa kumiliki na kutawala. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12, wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa. Ukawafanya hawa watu ambao walikuwa wamebeba mizigo ya makabila wakawa makuhani na ufalme, nao wanatawala na kumiliki juu ya nchi. Wengi tunaishi maisha kuungaunga, leo tunayakataa maisha ya kuungaunga. Pokea upako wa kumiliki na kutawala juu ya nchi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Mamizigo uliyobebeshwa na kabila lako yaondoke leo kwa jina la Yesu. Kwa upako huu wa kumiliki na kutawala unaondoa kila nila mbovu za kishetani. Upako mwingine ni upako wa kuketishwa kwenye kiti cha ukuu. Leader. Unakuwa kiongozi kwenye shirika, kiongozi kwenye siasa, kiongozi kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi, kiongozi kwenye kila unapokwenda wewe ni kiongozi, watu wanakuchagua tu. Hujawahi kuona mtu ana upako toka primary ni kiranja mkuu mpaka chuo kikuu? Anaajiriwa kazini, anaanza na ubosi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nao utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Kwa lazima mtu yoyote wa Mungu, unataka jimbo la ubunge, omba upako. Unataka kuwa diwani, omba upako. Unataka kuwa mwenyekiti wa kijiji, omba upako. Unataka kuwa mwenyekiti wa kitongoji, omba upako. Sikae tu. Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa hawa hawaketi bila ibangwise, bila mkuna. Wanaita miungu yao iwasaidie kuketi, na wewe ita Mungu wako akuketishe mahali alipo na wewe uwepo. Sema amina kwa jina la Yesu. Daudi akapakwa mafuta ya kuwa mkuu. Kwa lazima upako uachiliwe kwenye kiti kwa jinsi ya rohoni kwanza. Ubunge ni kiti, udiwani ni kiti, uchungaji ni kiti, uaskofu ni kiti, ukurugenzi ni kiti. Kwa lazima umwambie Bwana, ninapokaa nisikae na shetani, ninapokaa nisikae na mizimu, ninapokaa nisikae na majini, ninapokaa nisikae ukiwa, nikae na wewe Bwana katika damu yako Yesu Kristo. Unakaa kwenye kiti ukiwa na Bwana, hata wangeroga watabounce. Yule mama akaambiwa nenda kauze mafuta yale. Manake mama alikuwa mfanyabiashara, lakini aliyegota. Bwana anapoachilia upaka anasema, mwanangu usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Musa mtumishi wa Mungu, katika ulimwengu wa roho Mungu alimpaka mafuta mara tatu. Upako wa kwanza ni upaka aliyoupata alipozaliwa. Upako wa kuzaliwa upo. Yesu alizaliwa na upako. Samsoni alizaliwa na upako. Kwa Musa alipozaliwa akapakwa upako, akaitwa mtoto wa binti Farao wakati yeye alikuwa Myahudi. Akapata kibali kwa Farao, akapata kibali kwa binti Farao kule alikolelewa. Biblia inasema akasomeshwa, akapewa elimu yote ya Kimisri, na wanajua ni Mwebrania. Kwa Bwana anaweza akakupa upako ukaingia kwenye familia fulani ukakubalika tu kama mtoto wao, lakini wewe sio mtoto wao. Unaweza ukapendwa kuliko mtoto aliyezaliwa. Yakobo alipata kibali kwa Labani, lakini watoto wa Labani wakaanza kunungunika kwenye michongoma. Umepata kibali kwa bosi, umepata kibali kwenye duka la mtu, lakini mke wa bosi na watoto wake wanalalamika, kamuinamisha baba. Baba anamsikiliza yeye, kumbe wenyewe hawana hata cha kumwambia.
Potifa alikuwa na mke wake, lakini kazi zote aliziweka mikononi mwa Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa na upako wa kuzalisha. Aliupata wapi? Toka tumboni kwa baba yake. Ndugu zake Yusufu, Mwanzo 37, walimuuza kwa sababu ya upako wa kuzaliwa. Akaota ndoto, akamwambia, wewe dogo, mtoto wa 8, unaonaje maono ya kuwa mkubwa wewe? Come on, tia kwenye shimo. Kwa ndugu zake wanamuuza Yusufu, si kwa sababu nyingine, ni ndugu, lakini wanaona dogo, upako alionao kawabana, baba anamsikiliza yeye, tia bei. Nataka nikwambie, hata upako wakiuza, utakapokwenda utaendelea kuwa upako, utakapokanyaga utaendelea kuwa upako, utakaporara utakuwa na upako. Ora masakara, sema amina kwa jina Yesu. Wewe umebeba upako, hata wakusukume wanakuongezea mwendo. Mwenye upako azuiriki. Kwa wakati mwingine unapigwa vita, si kwa sababu upendwi, upako mama ulionao. Wanaona ukiendelea kuwa katikati yao utakula vyote. Wakamsukuma Yusufu. Kwa Yusuf akaenda na upako ule ule kwa Potifa, akasukumwa gerezani. Upako ule ule gereza yenyewe likamsukuma kwa Farao. Farao alipouona akasema siuachii. Nami nataka nikwambie, walikusukuma jana, leo huachiwi na mtu. Ukielewa ulichokibeba utafahamu na vita yake. Oversize. Wakiona viatu vinapwaya, viatu vinapwaya, wakijaribu kuweka wanaona uenei. Na leo natangaza upako unaoenda kuachiliwa juu yako ni oversize kwa wachawi. Wakikuita kwenye karai hawatakuona, wakuita kwenye bakuli hawatakuona, kwa sababu upako ulionao hauenei kwenye bakuli la wachawi na waganga. Utasikia wanalalamika, tumejaribu kumzima azimiki. Na kuambia leo mama, uzimiki. Nyota yako inapambazuka kama asubuhi, nuru yake inapambazuka kama asubuhi. Walitaka wakuzime, wanazimwa wao by power, by force, by power, by force, wanazimika wao. Tutakuzima, waambie azimwe nani? Naongea na wewe, tutakuzima, waambie azimwe nani? Inua mikono yako, waambie sizimiki. Kwa ilizi sizimiki, kwa uganga sizimiki, kwenye vibakuli bakuli vyao sizimiki. Sasa wengi mmepoteza upako kwa kulalamika, hawanipendi na roho ya kukataliwa, unaanza nayo kuvunja nasi. Narudia, umeokoka. Upako ulionao ni oversize ya watu wabaya. Kwa ukiona wanakusukuma sukuma, hawakusukumi wewe, wanasukuma upako wa Yusufu. Kila utakapokwenda Bwana atakufanikisha, kila utakapokwenda utapata kibali. Wakikufukuza Mwanza utaingia Dar es Salaam, wakikufukuza Dar es Salaam utaingia Mbeya, wakikufukuza Mbeya utaingia Tanga, wakikufukuza Tanga utaingia Arusha, wakifukuza Arusha utaingia Morogoro, wakifukuza Morogoro utaingia Sumbawanga, wakifukuza Sumbawanga wewe nenda Kigoma, wakifukuza Kigoma nenda Kagera, wakifukuza Kagera nenda Mbeya, nenda Mbeya, waambie nimekuja, nimebeba Bwana mabwana. Kila Yusuf aliposukumwa hakukata tamaa. Na wewe baba, na wewe mama, acha kukata tamaa, acha kukata tamaa. Piga vigeregere, wamesema utaolewa, imba wimbo ninaolewa, wimba wimba na meremeta. Walisema hata meremeta, wewe jiimbie wimbo, shona na gauni, rashuraka raka saka raka saka. Nasema shona gauni, anza kujifunza miondoko ya bibi harusi. Ona rama, watauliza kwa nini unashona shera? Waambie wakati wangu nasikia upako wa kuolewa olewa, nasikia upako wa kuolewa olewa. Ana meremeta, ana meremeta, dada unameremeta, binti unameremeta, kijana unameremeta, bibi harusi anameremeta. Tutakuimbia wimbo hata kama hawajakuimbia leo, tunakuimbia wimbo.
Tunakuimbia wimbo dada, meremeta dada, meremeta kaka, meremeta kijana, meremeta binti yangu, meremeta sasa. Miaka yako 40 inameremeta, miaka 39 inameremeta, miaka 35 inameremeta, miaka 40 inameremeta. Walishokatia tamaa, wewe usijikatie tamaa. Roho wa Bwana Mungu awe juu yako. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu, pokea upako wa Roho Mtakatifu. Kila nira uliyobebeshwa ya kutokuolewa, ya kutokufanikiwa, ya kutokuinuka, leo inakatwa, leo inakatwa, leo inakatwa, leo inakatwa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Anameremeta. Nataka wasichana waliofikia umri wa kuolewa lakini wanaona kuna zuio, niimbie wimbo anameremeta. Inua mikono yako juu. Anameremeta. Miaka 30, 35, umekwama, hakuna ndoa. Nataka niseme kitu mbele yako leo. Nameremeta. Nasema leo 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 nameremeta. Wewe inua mikono, utaimbwa wimbo na ndani ya wimbo utafunguliwa.
Anamelemeta. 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 Anamelemeta.
Piga makofi.
Oh, anamelemeta.
Piga makofi. Wewe ambaye umri umeenda, sogea mbele.
Anamelemeta.
Sogea mbele, mtu wa kuolewa.
Anamelemeta. Anamelemeta.
Imba wimbo, imba, wewe imba tu, imba.
Oh, melemeta na melemeta.
Piga makofi, imba, imba, imba.
Amelemeta na melemeta. Oh, melemeta na melemeta.
Wape makofi kumeremeta.
Oh, melemeta na melemeta.
We imba, we imba tu, we imba tu. Mungu anatembea hapa.
Ana waka waka.
Ana waka waka.
Oh, ana waka waka.
Ana waka waka.
Wana waka waka.
Kaa kwenye mistari.
Oh, wana waka waka. Ana waka waka.
Imba, imba, imba. Hii ni ibada, imba. Wewe usifanye masiara.
Oh, waka waka na melemeta.
Nina mereme, jimbie, nina meremeta, nina meremeta.
Oh, melemeta na melemeta.
Nina mereme. Wahudumu jipange.
Melemeta, amelemeta, una melemeta.
Imba katika roho.
Oh, melemeta na melemeta.
Piga makofi, wanameremeta hawa.
Ana melemeta.
Ana meremeta.
Ana melemeta.
Inua mikono yako juu, unameremeta.
Una melemeta.
Roko saka raba sakaba.
Auna melemeta.
Piga makofi, tatizo lako uelewi tunaimba nini. Piga makofi, ni wimbo wa harusi kwa wanaokwenda kwenye harusi.
Amelemeta na melemeta. Amelemeta una melemeta.
Piga makofi.
Oh, melemeta una melemeta.
Melemeta.
Oh, melemeta una melemeta. Una melemeta.
Imba kwa imani, inua mikono yako juu na meremeta.
Una melemeta.
Inua mikono yako juu na meremeta.
Ana melemeta.
Inameremeta.
Ana melemeta. Amelemeta na melemeta. Amelemeta ni na melemeta.
Wewe imba, kuna mtu hujawahi kuimbia huo wimbo huo, unapenya huo wimbo na kutoa.
O melemeta una melemeta. O melemeta una melemeta.
Unameremeta sasa, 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 unameremeta sasa.
O melemeta una melemeta. Amelemeta una melemeta.
Inua mikono yako juu, unameremeta sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aliyewekewa zuio, kila aliyewekewa zuio asimeremete kwa Amri sasa. Namuona dada aliimbiwa nyimbo za kwenye msiba, leo ninakuimbia wimbo wa harusi. Wewe unameremeta, wewe unameremeta, wewe unameremeta, wewe unameremeta. Wako wa dada, wako wa dada, wako wa dada, wako wa dada, wako wa dada hawajawahi kumeremeta, leo watameremeta. Acha ubabe HD, tumia busara na hekima kwa jina la Yesu. Wewe inua mikono, wewe inua mikono, watu wanaanza kumeremeta. Rakatakasa, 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 wahudumu tembea, rakasakaba, rekeseki, pita panda juu kwa jina la Yesu. Unameremeta sasa, unameremeta sasa, unameremeta sasa, naachilia upako, rakakaka, rakataraba, indarabakairabo, randarabakairabo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndani ya dakika mbili tatizo lako ukuamini huo wimbo oramatokapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, unameremeta, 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 unameremeta. Tangaza kumeremeka, tangaza kumeremeta. Waka kina dada walitupwa makaburini, walikuzika debe tupu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Ninamwona mtu ulipakwa mavi badala ya mafuta, ulipakwa aibu badala ya heshima. Leo naondoa aibu, leo naondoa aibu, leo naondoa aibu. Waliokuimbia na uona wimbo wa kwenye matanga, na uona wimbo wa makaburini, walikuimbia nyimbo pale kwenye kabila lako, walikuimbia nyimbo kwenye ukoo wako, operation, walikuimbia nyimbo Moses raka mairamo, raka mairamo, raka mairamo. Vua hiyo miwani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, unameremeta sasa, unameremeta sasa, unameremeta sasa, unameremeta sasa. Inua mikono, watu wanaachiwa, unameremeta sasa. Nafuta nyimbo za bibi yako, nafuta nyimbo za babu yako, nafuta nyimbo za ukoo wako, nafuta nyimbo toni toni toni, ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Namuona dada bibi yako anakuimbia nyimbo kwenye makaburi, kwenye mti mkubwa pale Dodoma, wanaimba kila mwezi, wanaimba kila mwandamo wa mwezi, wanaimba saa 8 usiku, wanaimba, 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 wanaimba. Inua mikono, hizo nyimbo zao, hizo nyimbo zao zinafutwa sasa, zinafutwa sasa pale Tandahimba, zinafutwa sasa. Inua mikono yako, ninafuta nyimbo, nyimbo za wachawi, nyimbo za midumange walikuimbia kwenye nyimbo, nyimbo za waganga. Asubuhi ya leo naondoa zuio waliokuwekea kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako. Piga kelele sasa, mwambie Bwana, leo ninameremeta, leo ninameremeta, leo ninameremeta. Namuona babu yako anaimba nyimbo, anasema wewe ni mke wake pale kaburini, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera ulipewa chakula, pale Kagera ulipewa kinywaji, pale Kagera ulipewa maziwa, ulipewa asali, pale Kigoma. Piga kelele leo na kufungulia mlango, na kufungulia mlango, na kufungulia mlango, na kufungulia mlango. Inua mikono yako, rokotakasakaba. Kanisa zima inua mikono. Ninaomba kwa uchache, ninaomba kwa uchache, ninaomba kwa uchache, ninaomba kwa uchache kwa ajili ya kina dada. Nasukuma sasa na kuondelea ukiwa, nyimbo za ukiwa, nyimbo za ukiwa, nyimbo za maombolezo zinaondoka kwako, zinaondoka kwako. Inua mikono yako. Uliwekewa zuio, uliwekewa zuio, uliwekewa zuio, uliwekewa zuio, shoto kulia kwa moto, uliwekewa zuio. Piga kelele, futa, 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 futa nyimbo zao, futa nyimbo zao, futa nyimbo zao. Kataa msiba, kataa ukiwa, kataa kutokolewa, kataa aibu yao, kataa hiyo pete, kataa hiyo jini, kataa huo mzimu, kataa hiyo subiani, kataa huyo Maimuna, kataa huyo Anzura, kataa Jabari, kataa Kibwengo walikufunga kwenye madhabahu. Inua mikono yako, sema ee Yesu. Inua mikono, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, kila zuio la ukiwa, kutokuolewa, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka, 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 kila aibu, kila aibu, kila aibu, Toka! Inua mikono yako juu, tulia. Mfalme Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, upako wako wa kumwondoa mtu katika jina la Yesu. Toka mizimu, achia kunong'ona. Inua mikono. Naona dada watano hapa, maisha yenu yapo kaburini. Nyimbo zinazoimbwa kwako ni nyimbo za msiba, na aliyekushikilia anakaa kwa wafu, na unajua umeolewa na aliyekufa. Sasa naitenganisha nafsi yako na marehemu. Yeye ambaye ameshikiliwa makaburini, namuona babu wa siku. Operation, tembea we babu. Babu, namuona babu Singida. Singida kwenye nyumba mliokuwa mnakaa, pembeni kuna kaburi la babu yako. Ulipozaliwa uliketishwa kwenye kaburi la babu, na babu akafunga na ndoa wewe. Namuona Mnyaturu mmoja hapa. Toka turu, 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 turu. Wanyaturu achilia kwa jina la Yesu. Turu, achia, achia. Operation, operation. Inua mikono, tembea, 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 tembea. Hii ni saa yako, hii ni saa. Tembea, panda juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Walikupaka babu aliyeshikilia maisha yako, fyatuka babu. Babu wako watano, mababu. Mwingine yuko Kilimanjaro, Kilimanjaro, fyatuka, fyatuka. Yule babu aliyekushikilia, piga kelele, fyatuka. Inua mikono babu, inua mikono babu Kilimanjaro, inua mikono. Ulishikiliwa ndoa yako na babu, kakupaka mafuta yake. Mwingine amepakwa mafuta ya kuzalia nyumbani. Kwenu amuolewe ni kuzalia nyumbani tu. Tembea, acha damu. Wahudumu be aware. Katika jina la Yesu, inua mikono. Tembea katika jina la Yesu. Roho dhaifu. Kuna mwingine amepakwa mafuta ya kuzimu ya maiti, huonekani. Wanajua walisha kufa. Wamekutowesha kwenye kalenda ya kibinadamu, huonekani wewe. Kuna dada haonekani, kuna dada haonekani, kuna dada haonekani. Siku zako amezifanya kuwa giza, hamna nuru ndani. Piga kelele nuru. Yeye aliyenyang'anywa nuru kwenye uso, reception yako imeharibiwa. Badala ya kunenepa na kunawiri unavimba, badala ya kunawiri unavimbiana. Wewe pepo naye haribu shape. Namuona jini wa baharini, Malikia. Inua mikono, kuna Malikia hapa. Babu yako saa 8 usiku alifunga ndoa na wewe pale Mbeya kwenye kiti cha kichifu. Farume wa chifu. Nakamata chifu. Nakamata mtoto wa chifu. Nakamata mtoto wa chifu. Toka chifu. Inua mikono. Upako wa kichifu na uondoa kwako. Irima shandarabakos remba takarama sakaraba. Inua mikono. Roho wa Bwana Mungu yuko juu yako sasa. Nami nakupaka mafuta. Nami nakupaka mafuta. Nami nakupaka mafuta. Nami nakupaka mafuta. Pokea mafuta yanayovunja mizigo. Inua mikono. Kuna mtu hapa, mzigo uliobeba sio wa kwako, ni wa bibi yako. Bibi. Control. Bibi. Biblia inasema mzigo wake utaondoka. Mzigo wa nani? Na ashughulika na mzigo wa bibi. Jina ulilopewa la bibi. Bibi kakubebesha mzigo. Lakini kuna mwingine hapa umebeba mzigo wa wanaume waliokufuata, wanataka kuoa, wakakubebesha zawadi zao, Na wewe humo ndani ya zawadi zao, huwezi kuolewa na mtu mwingine. Wanadai ulikula sadaka zao. Leo nafyatua hikamasaka bako shakarama roko sakarama sakarama sakaramako. Uliyeshikiliwa na sadaka, uliyeshikiliwa na zawadi, walikupa cheni, walikupa gauni, walikupa pete, walikupa pete, walikupa pete, walikupa cheni, walikupa viatu, wakakuvaa. Leo nakuvua kwenye mwili wote. Huwezi kukaa kwenye ndoa, huwezi kukaa kwenye ndoa. Aliyekuoa anakudai. Oromos orobosakaraba akairaboriandaraba sainabosh. Praise team, wimbo. Inua mikono yako juu hapo hapo. Wimbo takasa. Naomba inua mikono. Sema, Yesu, ninavua hiki kinyago. We kinyago, toka, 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 toka. We kinyago, we kinyago, we kinyago, vua kinyago, vua kinyago, vua kinyago, vua kinyago, vua kinyago, we kinyago, vua kinyago. Hicho kinyago kinaondoka, kinyago chao kinaondoka, kinyago chao kinaondoka, kinyago chao. Vua, vua hiyo aibu, vua hiyo aibu ya kutokuolewa, ivue. Omba vua, omba vua, acha soko, omba vua kwa jina la Yesu. Omba, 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 inua mikono, omba. Raka saka, raka saka, raka saka, raka saka, raka saka, raka saka, raka saka. Uliwekewa zuio linaondoka, linaondoka. Hilo zuio lao, hilo zuio lao, hilo zuio lao, hilo zuio lao, hilo zuio lao. Aliyelala kalala, aliyelala kalala. Rambata, raka saka, raka saka raba, raka saka ba, raka saka, raka saka raba, ramba saka raba. Umestahili Yesu.
Umestahili Baba. Umestahili Yesu.
Piga makofi kanisa zima, simama. Simama kanisa zima.
Umestahili Baba. Umestahili Yesu.
Piga makofi kabisa.
Umestahili Baba.
Dada, piga makofi.
Umestahili Yesu. Umestahili Baba.
Piga makofi kabisa. Inua mikono yako tu.
Umestahili Baba. Umestahili Yesu. Umestahili Baba.
Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili, umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Piga makofi, piga makofi.
Umestahili Yesu.
Piga makofi, piga makofi.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Piga makofi, piga makofi.
Umestahili Yesu.
Piga makofi, piga makofi.
Umestahili Baba.
Umestahili wewe.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Kidogo.
Umestahili Baba.
Cheza kidogo, cheza kidogo.
Umestahili Yesu.
Piga makofi, piga makofi.
Umestahili Baba.
Umestahili wewe.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Ringa kidogo, ringa kidogo.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu. Peleka mkono wako juu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Bwana.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Piga makofi, piga makofi.
Umestahili Yesu.
Umestahili.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Ume.
Umestahili Baba.
Piga makofi, piga makofi.
Umestahili Yesu.
Piga makofi, piga makofi.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Inua mikono yako juu.
Umestahili Yesu.
Punga mikono yako juu.
Umestahili Baba.
Punga mikono, punga mikono.
Umestahili Yesu.
Punga mikono, punga mikono.
Umestahili Baba.
Punga mikono, punga mikono.
Umestahili Yesu. Umestahili Baba.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule Ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.